Nafasi ya kuwaombea. Kwa hiyo katika watu hata kama unawapenda, wako ambao wanastahiki adhabu na Allah atawaadhibu. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambiwa, kakithirisha sana kuwaombea kheri, hidaya watu wake wa karibu, kwenye familia, wazee wake. Lakini Allah akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta, weye mtume tu nimekutuma, huna uwezo wa kumuongoza kila unayempenda, kwamba huyu nampenda natamani aongoke, yeye ndo hataki kuongoka, unambebaje sasa? Innaka, wewe, la tahdi man ahbabta, huwezi kumpa hidaya, kumuongoza unayempenda. Kila unayempenda aongoke, huwezi kufanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe hataki. Walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Allah yeye humuongoa katika waja wake yule anayetaka kuongoka, anayetaka mwenyewe na yeye ndiye anayemtaka, anayekataa mwenyewe Allah hamlazimishi. Innaka la tahdi man ahbabta, wewe ni mtume lakini huna uwezo wa kumuongoa kila unayempenda. Walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Allah humuongoa anayemtaka yeye, na anayemtaka yeye ni yule mwenyewe anayetaka. Wa huwa, na yeye Allah katika miongoni mwenu waja wake, a'lamu bil muhtadin, anawajua ambao wana elementi za kukubali hidayah. Anaweza mtu kazaliwa kwenye ukafiri, kalelewa kiukafiri, kashibishwa mikakati ya kuichukia haki, lakini Allah anamjua huyu ni mwelekevu, moyo wake uko salama, anaelewa masomo, huko huko akampa hidaya, akaja kwenye haki. Na mwingineo anazaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu, akalelewa Kiislamu, akasomeshwa, lakini Uislamu akauchukia na akaukataa na mkashindwa kumbakisha katika haki. Kwa hiyo wako wanaostahiki kuadhibiwa kweli na wako wanaostahiki rehema ya Allah kweli. Huna uwezo wa kumuongoa kila unayempenda, ila Allah anamuongoa anayetaka aongoke, kwa sababu anawajua mwenyewe Allah viumbe wake wale ambao wanao uwezo wa kupokea hidaya. Sio zawadi, hidaya ni mwongozo, the guidance. Hata awe kwenye ukafiri, Allah anamjua mja wake huyu ni mwelekevu, anafahamu, basi huko huko atafanya sababu ampelekee hidaya na hunyooka. Akaja akawashinda waliozaliwa kwenye dini, katoka kwenye ukafiri, lakini akiingia kwenye haki anaingia mazima, wanasema watu wa mjini. Anakuwa ni mtiifu, mtekelezaji wa mambo yote, hata akawashinda wale waliozaliwa huku kwenye dini. Kwa hiyo hapo kaambiwa Nabii Musa, adhabu usibu bihi man ashau wa rahmati wasi'at kulla shay, adhabu zangu humfikishia ninayemtaka kumfikishia, na rehema zangu zimekienea kila kitu hapa ulimwenguni. Qala taala, amesema Allah mtukufu, amma adhabi, ama adhabu zangu, usibu bihi man ashau min ibadi, humfikishia ninayetaka kumwadhibu katika waja wangu. Yule nitakayetaka kumwadhibu itamfika adhabu yangu, hana mtetezi wala muombezi. Wa amma rahmati, na ama rehema zangu, faqad ammat khalqi kulluhum, rehema zangu zimewaenea viumbe wangu wote, viumbe wangu wote wazuri na wabaya, rehema zangu zimewafunika. Anayezikataa mwenyewe ndo hatozipata, lakini anayetaka rehema ya Mungu hata awe mbaya namna gani, Allah anamsamehe akishakubali kujirekebisha, kama alivyosema, kul, sema ewe mtume. Alafu hii kul ya hapa tofauti na zile kul nyingine za kumtuma. Hii sio ya kumtuma, hii ni kwamba wanafikishiwa ujumbe viumbe wote kwa kupitia huyu mtume aliyetumwa. Qul, sema ewe mtume, ufikishe ujumbe wangu kwa watu kwamba mimi Mola wao nawaambia hivi.
Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, yani hapo anayesema ni Allah mwenyewe, hakutumwa mwakilishi. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmefanya fujo, mmepitiliza katika kuzidhulumu nafsi zenu kwa kufanya makosa na maasi. La taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe dhambi za aina zote, ushirikina, mauaji, dhuluma na kila kitu. Hajamuwekea mtu mipaka yoyote katika waja wake. Kosea utakavyokosea, ukikubali kujirekebisha, hakuwekei obstruction, anakusamehe. Sasa hii anakataa mtu mwenyewe. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmepitiliza katika kudhulumu nafsi zenu kwa makosa. La taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe dhambi za aina zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye rehema. Kwa hiyo rehema zake kweli zimekienea kila kitu, kila mtu anaweza akapata rehema ya Allah kwa aina yoyote ya maudhi uliofanya, madamu uko hai, akili yako timamu, jirekebishe tu, umalizie vizuri, hujawekewa pingamizi. Lakini mtu mpaka yanamfika mauti, yeye na makosa yake anaenda nayo, huyu ndo anastahiki kuadhibiwa, huyu ndo Allah anataka amwadhibu. Vipaji vyote alivyopewa havikumsaidia. Ana akili, ana moyo, ana ubongo, kasoma, alafu bado anaenda na ujinga wake, anastahiki kuadhibiwa kweli. Lakini Allah anamwambia mtume wake Musa, ama adhabu zangu, usibu bihi man ashau min ibadi, nitamfikishia adhabu zangu ninayemtaka kumwadhibu katika waja wangu. Wa amma rahmati, na ama rehema zangu, faqad ammat khalqi kulluhum, zimewaenea viumbe wangu wote wote, wakitaka kutumia fursa ya kwamba ni warehemu, nitawarehemu. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, wa fi nisbati al-isabati ila al-adhabi bisighati al-mudari', kwa mnasaba wa kuinasibisha adhabu kwenye sigha ya mudhari, imezungumzwa adhabu kwa kitenzi kinachoendelea, adhabi usibu bihi man asha, siku zote adhabu yangu humfikishia yule ninayetaka kumwadhibu. Imekuja kwa sigha ya mudhari. Wa nisbatu as-saati ila rahmati bisighati al-madhi, lakini ukunjufu wa rehma za Allah umezungumzwa, umewakilishwa kwa sigha ya madhi, kitenzi kilichopita. Rahmati wasi'at, adhabi usibu bihi man ashau, wa rahmati wasi'at kulla shay. Hii rehma kupelekwa kuwasilishwa kwa lugha ya kitenzi kilichopita, idhanun, ni kujulishwa sisi, bi anna rahmata, kwamba rehema za Allah taktadhi dhati, taktadhi adhati, rehema za Allah zinakidhi au zinapelekea dhati ya kitu chenyewe. Na kitu chochote katika Qur'ani kikizungumzwa kwa madhi, maana yake kinazungumzwa kwa maana huo ndio uhakika wenyewe, hivyo ndivyo itakavyotendeka. Wa amma aladhab, ama adhabu, fabimuktadha maasi alibadi, adhabu huwa inamfika mtu kwa muktadha wa makosa yake ambayo hataki kujirekebisha, hapendi kuachana nayo. Kwa hiyo wakati wowote ukikosea, una alama ya kosa, utastahiki uwajibishwe kwa kosa lako. Lakini ukijirekebisha kwa kosa lako ndani ya wakati mwafaka, basi Allah hufuta ghadhabu zake zote na akakugubika kwa rehema zake.
Ukamalizia vizuri. Fasaaktubuha, kwa hiyo hizo rehema zangu ambazo zinaweza zikampata yoyote hata aliyenikosea, fasaaktubuha, nitaziandika rehema zangu, nitamuwajibisha nazo rehema zangu, lilladhina yattaquna, wale watu wanaokubali kuishi maisha ya takwa, ucha Mungu. Na ucha Mungu ni kufuata utaratibu, kuishi kwa mujibu wa utaratibu halali wa dini ya Allah. Rehema zangu watazipata watu wenye ucha Mungu. Wayutuna zakata, na wanatoa zaka kwenye mali zao. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao wakisomewa aya zangu au wakizisoma wenyewe wanaziamini na wanazifanyia kazi. Ukisoma aya za kitabu cha Allah ukikuta amri, hiyo amri inakuhusu, ndio unaamrishwa wewe uitekeleze. Kudharau kutekeleza amri, hayo ni makosa, sasa ni maasi, unamgomea nani? Na wewe ndio uliamrishwa. Ukikuta kuna katazo kwenye kitabu cha Allah na wewe ni mu'min, basi ujue ndio unakatazwa wewe. Sasa jambo ushakatazwa halafu unalifanya, unamkomoa nani? Ni kosa lako mwenyewe. Kwa hiyo wale ambao aya zangu wanaziamini, na ishara ya kuziamini aya ni kwamba unaendana na miongozo yake, maagizo yake, hao ndo watakaopata rehema ya Allah. Sio usiibe, anasema nitaishije sasa? Kwani huwezi kuishi bila ya kuiba? Usifanye makosa, asema nani asiyefanya makosa? Ina maana unaungana na wenye kufanya makosa. Kwa hiyo utaratibu uko hivyo. Ukitaka rehema za Allah ni pana, zinapatikana wakati wowote, lakini sote uwe tayari. Rehema zake Allah zimekienea kila kitu. Yaani anazungumza Allah, fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna zakata walladhina hum biayatina yu'minun. Ai, maana yake saaj'alu hadhihi rahmata, nitazijalia hizi rehema zangu khasatan, makhsusi, fil akhirah, katika maisha yajayo ya akhira. Khasatan fil akhirah, rehema zangu makhsusi zitaonekana huko akhira. Billadhina, kwa wale watu ambao yattaquna alkufra, wakiwa hapa duniani wanaogopa kukufuru, wanajikinga na kufuru. Walmaasi, na wanakimbia kumwasi Allah. Kuasi ni kutokutii maagizo, disobedience ndo maasi. Ukiambiwa fanya, usipofanya ndo umeasi, maana umeamrishwa ukakataa kutekeleza. Ukiambiwa usifanye alafu wewe ukafanya lile ulilokatazwa, maana ndo umeasi, umekataa kutekeleza agizo. Kwa hiyo wale wanaoogopa ukafiri na wanaoogopa kwenda kinyume na maagizo ya Allah, wayutuna zakata, na wakawa kwenye machumi yao na umiliki wa mali wanatoa zaka. Yutuna zakata amwalihim, wanatoa zaka za mali zao, wanafata utaratibu, wanamtii Allah, halafu wanatoa zaka kwenye mali zao. Wayusaddiquna bijamii alkutub wal anbiya, halafu aya zetu wanaziamini, kwa maana ya kwamba wanawaamini mitume wote niliyowatuma na vitabu vyao nilivyowapa vya mwongozo. Yusaddiquna bijamii alkutub, wanasadiki vitabu vyote nilivyoteremsha. Wal anbiya, na wanawasadiki manabii niliyowapa hivyo vitabu. Kama sisi tulivyoambiwa, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatumbagui yoyote katika mitume aliyowatuma Allah, wote tunawakubali. Tunasomewa kwenye Qur'ani habari ya Adam, Idrisa, Nuhu, Hud, Saleh, wote tunakubaliana nao ni mitume waliotumwa na Allah na wamekuja kufanya kazi ya kuwalingania watu, kuwatoa kwenye viza, kuwapeleka kwenye nuru. Sasa mwingine anayejipa ufundi akawatenga na kuwabagua, asema huyu namkubali, huyu simkubali. Kwa vigezo gani unamkubali unayemkubali, na kwa vigezo gani unamkataa usiyemkubali? Madamu wametumwa wote ni mitume halali.
Kazi zao ni kazi sawa, zinafanana. Huna mamlaka ya kusema huyu simtambui, huyu ninamchukia, huyu hivi. Uwaamini mitume wote na vitabu vya mwongozo walivyopewa. Allah asema atawaandikia rehema zake watu wenye mwenendo kama huo. Alladhina, hawa ni watu ambao yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya. Sasa hivi uko nao Musa, lakini hawa ulionao wataondoka, ila watazaa watoto, watajukuu, watapata na virembwe, watatokana na Banu Israili. Lakini rehema zangu kwa kizazi cha wana wa Israeli zitakuwepo nao hata watakapokuja kumkuta huyo mtume wa mwisho. Alladhina yattabi'una ar-rasula, nitawaandikia rehema zangu katika watu wako Musa, wale watakaokuja kukubali kumfuata mtume an-nabiyya al-ummiya, mtume ambaye hajui kusoma na kuandika, anamaanishwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haulai alladhina tanaluhumur rahmata, hawa watu ambao katika umma wako, katika kabila lako, katika watu wako watakaopata rehema zangu, humul ladhina, ni wale ambao yattabi'una Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, hata huko mwisho wa ulimwengu watakuja kukubali kumfuata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. An-nabiy al-arabi, mtume wa Kiarabu, al-ummi, asiyejua kusoma na kuandika, alladhi la yaqra'u wala yaktubu, ndo maana yake. Al-ummi ai maana yake alladhi la yaqra'u wala yaktubu, hajui kusoma palipoandikwa wala hajui kuandika anachokifahamu yeye. Atakuja mtume huyo, watakaomkubali hao ndo watapata rehema zangu, watakaomkataa na mimi nawakataa, nitawaadhibu hata kama watu wako Musa. Qala al-Baydawi, amesema mwana wa chuoni Baidawi, wa innama sammahu rasulan bilidafati ila Allah ta'ala, amemuita rasul kwa kumtegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye mursil, anayetuma, na huyo atakuwa katumwa, na mtumaji ndo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu akatia na jina jingine wa nabiyan, akamuita nabii kwenye maneno hayo hayo, bilidafati ila alibadi, kwa kumtegemeza kwa watu. Nabii huwa ni kiongozi anayeongoza watu kwa mwongozo wa Allah watu wake. Kwa hiyo kaitwa majina yote mawili, yattabi'una rasula nabiyal ummiya. Kwa hiyo rasul huwa inategemezwa kwa Allah na nabii inategemezwa nafasi yake kwa watu wake. Alladhi, huyu ni nabii ambaye yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, watu wako Musa wanakuta taarifa zake zimeandikwa kwenye vitabu vyao wanavyosoma vya Taurati na Injili. Taurati ni kitabu cha mwongozo kwa wana wa Israeli, kapewa Nabii Musa. Injili ni kitabu cha mwongozo wa Allah kwa wana wa Israeli, kapewa Nabii Isa. Pia Nabii Musa na Nabii Isa wote ni wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli wameandikiwa taarifa za huyo mtume atakayekuja akhiri zamani, wanakuta taarifa zake kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Akija huyo watalazimika wamkubali, wamfuate. Watakao mkataa na mimi nawakataa. Ndio maana yake. Ai, maana yake alladhi, huyu ni mtume ambaye yajiduna na'tahu wa sifatahu, wanakuta sifa zake mtume huyu fi Taurati wal Injili, zimeandikwa kwenye kitabu cha Taurati na zimeandikwa kwenye kitabu cha Injili. Mpaka na hii ya kwamba hajui kusoma na kuandika, ndivyo alivyosifiwa kwenye vitabu hivi. Mtume atakayekuja akhiri zaman hajui kusoma na kuandika, lakini atapewa maagizo ya Allah, atayatoa moyoni. Anayopewa anahifadhi moyoni na anaongea na watu. Yote ni alama walizopewa, akija wasije wakababaika wamfahamu. Qala Ibn Kathir, Wanawachuoni Ibn Kathiri kwenye aya hii kasema, hadhihi sifatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hizi ndo sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi kutubil anbiya, kwenye vitabu walivyopewa manabii waliotangulia kabla yake. Kabla hajaja wametaarifiwa, mtume wangu wa mwisho atakuwa hivi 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 hivi. Basharu umamahum, manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad walikuwa wanawabashiria umati zao, watu wao, kwamba mtume atakayeteuliwa akhiri zaman wasifu wake uko hivi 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 hivi. Manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, basharu umamahum, wamewabashiria umati zao bibi'ithatihi, kuja kuteuliwa kwake mtume huyu wa mwisho. Wa amaruhum bimutabaatihi, na manabii waliotangulia kabla hawajaondoka waliwaamrisha watu wao, watakao muwahi kati yenu mtume huyo wanapaswa wamfuate. Walam tazal sifatuhu, hazikuacha sifa zake, maujudatun fi kutubihim, zinakutikanwa kwenye vitabu vyao, wanasoma. Yaarifuha ulamauhum wa ahbaruhum, wanawachuoni wao wasomi na wale viongozi wao wa dini walikuwa wanazielewa, wamezihifadhi kabisa sifa za mtume wa akhiri zamani, kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina, walikuwa wametingwa watu wa kitabu na washirikina, dini zao wanakiri zina makosa, ni mbovu, lakini pia walikuwa wanakiri hawana uwezo wa kurekebisha makosa hayo, hata taatiyahumul bayina, mpaka utakapowajia ubainifu. Kuna ubainifu walikuwa wanausubiri. Ayu bayinatin hii, ulikuwa ni ubainifu gani? Rasulun min Allah, walikuwa wanajua atakuja mtume kutoka kwa Allah, atateuliwa mtume kabla ya dunia kwisha, mtume wa mwisho, yatlu suhufan mutahhara, atakayetusomea kitabu safi hakina makosa. Huyo akija tutarekebisha haya makosa tulionayo. Kwa hiyo watu wa kitabu si wageni na hili, walikuwa wanalifahamu na walikuwa wanalisubiri, wanamsubiri mtume almab'uthu fi akhiri zaman, atakayepewa utume kwenye zama za mwisho, ndo huyo Muhammad. Mitume waliotangulia walikuwa wanawahusia umati zao, atakuja mtume huyo, sifa zake ni hizi, munapaswa.